Ikiwemo jukumu letu la kuwahudumia wakimbizi. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuishukuru jumuiya ya kimataifa kwa kuiunga mkono Tanzania katika utekelezaji wa zoezi la kuwarejesha kwa hiari nchini kwao wakimbizi wa Burundi, zoezi ambalo linafuata sheria, kanuni na taratibu zote za kimataifa, kikanda na kimataifa, na linafanyika kwa ushirikiano wa karibu kwa wadau wote wanaohusika ikiwemo serikali ya Burundi na mashirika ya kimataifa ya UNHCR na IOM. Hata hivyo, tunasikitishwa kwa hujuma na propaganda zinazofanywa kwa lengo la kukwamisha zoezi hilo. Mwaka huu kama mjuavyo, Umoja wa Mataifa utatimiza miaka 75 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945. Umoja huu umepata mafanikio mengi, lakini pia umeendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Hivyo basi tunaahidi kuendelea kushirikiana na mataifa yote duniani katika kushughulikia changamoto hizo ili kuifanya dunia na umoja huo kuwa imara zaidi. Nimesema mambo mengi, lakini kabla sijahitimisha, naomba nizungumzie swala moja la mwisho, nalo ni kuhusu changamoto ya tax refund ambayo ninyi waheshimiwa mabalozi mmekuwa mkinilalamikia sana. Napenda niseme kuwa serikali inaifahamu changamoto hii, lakini niseme tu kuwa kimsingi changamoto hii inatokana na baadhi ya wadau kukosa uaminifu na uadilifu. Hii imefanya serikali kuongeza umakini zaidi ili kukabiliana na udanganyifu uliokuwa ukijitokeza katika eneo hilo. Hivyo basi, ili kuondoa changamoto hii, niwahimize wadau wote kushirikiana na kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu. Lakini nitumie pia fursa hii kutoa wito kwa mamlaka ya mapato TRA kuhakikisha kuwa taratibu za uhakiki zinapokamilika, kujitahidi kurejesha kwa wakati fedha zilizokusanywa kwa utaratibu wa tax refund kwa wahusika. Nina uhakika hili litafanyika. Makao makuu ya nchi yetu jijini Dodoma, na nilitegemea leo tungekutana Dodoma, lakini nafikiri mwaka kesho Mungu akijalia tutakutana Dodoma, pamoja na mengine mengi ambayo waheshimiwa mabalozi mmekuwa mkiyashuhudia. Waheshimiwa mabalozi, katika nyanja ya kimataifa, kama mnavyofahamu, nchi yetu tangu ipate uhuru wake mwaka 61 imekuwa mstari wa mbele katika masuala ya kimataifa. Hivyo basi, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, tukiongozwa na sera yetu ya mambo ya nje inayoweka mkazo diplomasia ya uchumi, tumeweza kuimarisha uhusiano wetu na nchi mbalimbali pamoja na taasisi mbalimbali za kimataifa. Mimi pamoja na viongozi wenzangu tumeweza kufanya ziara kwenye nchi mbalimbali na kushiriki katika mikutano ya kimataifa. Mathalani, mwaka jana binafsi nilitembelea nchi za Afrika Kusini, Namibia, Zimbabwe. Aidha, katika kipindi hicho viongozi mbalimbali wa nchi na taasisi za kimataifa walitembelea nchi yetu. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeweza kufungua balozi mpya 7. Tumefungua ubalozi Algeria, tumefungua ubalozi Cuba, tumefungua ubalozi Israel, tumefungua ubalozi Korea, tumefungua ubalozi Qatar, tumefungua ubalozi Namibia na tumefungua ubalozi Uturuki. Haya yote ni mafanikio ya kazi nzuri tunayoifanya sisi kama serikali katika kukuza mahusiano na nchi zingine za kimataifa. Mtakumbuka pia kuwa wakati serikali ninayoiongoza ikiingia madarakani, nchi yetu ilikuwa mwenyekiti wa East Africa Community, jukumu ambalo tulipaswa kulikabidhi mwezi Februari 2016. Hata hivyo, wakuu wa nchi wa East Africa Community waliamua kutuongezea mwaka mwingine mmoja hadi mwezi Machi 2017. Mwezi Agosti 2019 nchi yetu pia iliaminiwa na kukabidhiwa jukumu la kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya SADC.
ambalo tunaendelea nalo hilo jukumu hadi mwezi Agosti 2020. Sambamba na hayo, nchi yetu imeendelea kushiriki katika shughuli na mipango mbalimbali ya kimataifa ikiwemo ulinzi wa amani, ambapo kwa sasa Tanzania tuna askari wapatao 2297 katika nchi za DRC, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Lebanon, Sudan na Sudani Kusini. Aidha, mwezi Julai 2019 Tanzania iliwasilisha ripoti yake kwenye Umoja wa Mataifa kuhusu utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs, na hivyo kuifanya iwe miongoni mwa nchi za mwanzo kabisa duniani kufanya hivyo. Haya ni baadhi tu ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 iliyopita ambayo nilifikiri waheshimiwa mabalozi niwakumbushe kidogo. Na kama nyote mnavyojua, sehemu yoyote mafanikio hupatikana kutokana na ushirikiano wa wadau mbalimbali. Hivyo basi, kwa moyo wa dhati kabisa napenda kutumia fursa hii kuyashukuru mataifa na taasisi mbalimbali za kimataifa kwa ushirikiano mkubwa mliotupa hadi kuweza kupatikana kwa mafanikio hayo. Tunawasihi muendelee kutuunga mkono. Asanteni sana. Waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, katika kipindi cha mwaka 2020 serikali imejipanga kuendelea kutekeleza mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5, ambapo kipaumbele chetu kitakuwa kuendelea kudumisha amani na kuimarisha muungano wetu. Vipaumbele vingine ni kukuza uchumi, ambapo tunalenga uchumi ukue kwa asilimia 7.1, kudhibiti mfumuko wa bei ili usizidi asilimia 5, kuimarisha akiba ya fedha za kigeni, kuongeza ukusanyaji wa mapato na kukuza sekta zetu kuu za uchumi na uzalishaji, lakini pia kuruhusu wafanyabiashara na kukuza sekta ya biashara ya watu mbalimbali nchini na kutoka duniani kote kwa ajili ya uwekezaji katika biashara watakazochagua wao. Lakini pia kuimarisha uchumi katika kukuza kilimo, viwanda, ujenzi, madini pamoja na utalii. Hali kadhalika tutaendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara kama nilivyosema na uwekezaji nchini. Kama mnavyofahamu, mwezi Julai 2019 nchi yetu imeanza kutekeleza rasmi mpango wa kuboresha mazingira ya biashara, yani Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment. Napenda kutumia fursa hii kuwaomba waheshimiwa mabalozi kuwashawishi wafanyabiashara kutoka kwenye nchi zenu kuja kuwekeza hapa Tanzania. Tanzania ni mahali pazuri pa kufanya biashara. Sambamba na hayo, kama nilivyoeleza awali, mwaka huu mwezi Oktoba nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu. Zoezi la uchaguzi ni muhimu kwa nchi yoyote inayofuata misingi ya kidemokrasia kama yetu. Hivyo basi, serikali imejipanga kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utafanyika katika mazingira ya amani, uhuru na haki. Na kama ilivyo kawaida yetu, wakati ukifika tutazikaribisha nchi na taasisi mbalimbali kuja kuangalia uchaguzi wetu ili kujionea jinsi nchi yetu inavyokomaa katika nyanja ya demokrasia. Katika nyanja za kimataifa tumejipanga mwaka 2020 kuendelea kukuza diplomasia yetu kwa kuimarisha ujirani mwema na uhusiano na mataifa mengine. Pia tutaendelea kufungua balozi mbalimbali katika maeneo ambayo tuliahidi kuyafungua. Tutaendelea pia kutekeleza majukumu yetu kimataifa kwa mujibu wa mkataba mbalimbali tulioisaini na kuridhia, ikiwemo jukumu letu la kuwahudumia wakimbizi. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuishukuru jumuiya ya kimataifa kwa kuiunga mkono Tanzania katika utekelezaji wa zoezi la kuwarejesha kwa hiari nchini kwao wakimbizi wa Burundi, zoezi ambalo Linafuata sheria, kanuni na taratibu zote za kimataifa, kikanda na kimataifa, na linafanyika kwa ushirikiano wa karibu kwa wadau wote wanaohusika ikiwemo serikali ya Burundi na mashirika ya kimataifa ya UN.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.